Zungumza na wanahabari ukiwaeleza maandalizi ya kikosi chako kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu sana.
Asante. Mungu ni mwema. Tumefika salama kwa kituo chetu cha mchezo kutoka Tanga kuja hapa sehemu husika. Kwa majina Joseph Lazaro, mwalimu msaidizi Coastal Union. Mechi yetu ya kesho kubwa, tunataka kuanzia pale ambapo tumeishia. Ina maana na sisi tunataka kuweka historia kwa timu ambayo haijafungwa, sisi kuwa wa kwanza kuwapotezea mchezo wa kwanza kesho. Pili, kutoka sehemu ambayo tupo ambayo si salama sana kukaa kwenye sehemu salama. Na timu yetu tutakavyocheza, tutacheza na timu gani? Moja kwa moja tunawaheshimu ambao tunacheza nao, kwani wana watu ambao wanaweza wakaamua mechi kutokana na ubora waliokuwa nao wachezaji wao. Tutawaheshimu, lakini tumekuja kupambana na Yanga, kucheza kutaka pointi tatu. Kama nilivyokuwa nimeongea, kukaa sehemu salama. Hapa tulipo si salama sana. Ikiwa wao pia wananyang'anyia ubingwa, je, sisi hapa tulipo? Kwa hiyo tumekuja kucheza na Yanga, lakini wategemee wanacheza timu gani, sio kama tulivyoanza ligi.
Mwalimu amemaliza na tunawakaribisheni sasa
Kwanza ondoa neno ugenini, si tumeshinda ugenini, unajua mwanahabari, na kesho tunashinda vile vile ugenini tena. Kufungwa magoli mengi, tunaweza mkafungwa 4-5, lakini sisi ndio tumechukua pointi 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo kufungwa magoli mengi tofauti na kupoteza mchezo, sio? Alafu nimeshaongea toka mwanzo, tutacheza na timu gani? Tunawajua Yanga, tutacheza na timu ambao wachezaji wao wanaweza wakaamua mchezo muda wote. Kwa hiyo tutacheza kwa tahadhari sisi, sio kwa uoga. Tutacheza kwa tahadhari, tutacheza na Yanga ili hayo magoli yasiingie kama unavyotegemea wewe au ulivyosema wewe hapo.
Asante mwalimu. Swali la pili.
Mwanahabari, labda wakati nitakuwa narudia au utakuwa rudia kuuliza maswali yako. Nasemaje? Sisi tutaanzia pale tulipoishia. Ndugu mwanahabari, ina maana rekodi yetu na sisi hatuwezi kuiharibu. Hatujafungwa mechi 5 mfululizo. Tumetoka draw hiyo moja kama wanafuatilia. Na nikasema tena, sisi walimu hatutaki pesa, tunataka sifa, na sisi tuwe timu ya kwanza kupotezea nafasi kuwafunga Yanga kesho, kitu ambacho kinawezekana. Pili au tatu, kutoka sehemu ilipo si salama kukaa kwenye sehemu salama. Tutaingia kesho kwa tahadhari. Narudia mjomba, leo tumefungwa magoli mengi kuanzia tulipoishia magoli yameshapungua, na kesho tutakuwa na tahadhari kubwa sana tu, kwa sababu sisi tumeangalia sana kuliko kutuangalia sisi. Kwa hiyo tumewajua wao kuliko wanavyotujua sisi hapa. Asante sana bwana habari. Kubwa tu mchezo wa kesho sisi tunaingia kucheza na Yanga. Hatuchezi kwa kumwambia wewe funga magoli mengi ili ununuliwe ende Yanga. Hapana. Wala hatuchezi kesi kumkabasi Mayele au nani, hapana. Ni Coast na Yanga, sio Coast na Mayele au Coast na Feitoto, hapana. Kama kununuliwa, mtu hawezi kununuliwa kwa mechi moja tu. Japokuwa wenzetu ndio wanavyofanya, ukimfunga Simba wa Yanga basi umekuwa mchezaji wa Yanga wa Simba. Hapana, tunaingia sisi tunacheza na Yanga kesho. Hatuji kumuuza mchezaji pale sisi.
Mwalimu, nitashukuru kama utaniruhusu swali moja la ziada, hata matatu.
Hata matatu.
Karibu.
Wanahabari bwana. Sisi tumefungwa na Yanga mechi za awali mno. Naomba unisikize kwa makini kidogo. Mechi za awali mno. Sasa paka Yanga sasa hivi tunakwenda, sisi tunakwenda, tushawajua wapi uzuri wao na ubaya wao. Hatuwezi kwa kisasi, lazima turudishe kisasi, hapana. Nasema tumewasoma Yanga. Kufungwa kesho pia itakuwa ni matokeo ya mchezo, lakini hatuwezi kuruhusu kufungwa tena mara ya pili. Itakuwa ni mara ya pili. Sasa kesho sisi tutarudishia na sisi kwa sababu tushawasoma Yanga. Na mechi ya tatu tutamalizia kule unakojua tena.
Mwalimu, watumie ujumbe mashabiki wa Coastal Union.
Sisi kama Coast, watu wenzetu ambao wa 12 ni washabiki wetu. Kusema kweli, toka tumekuwa nao hawajatuangusha. Watu tunakokwenda wao maskini wapo. Chachu yao kubwa sana. Sio wanafanya mengi hapo, ukiona watu pale Kigoma kinapigwa, hamasa kubwa. Sisi tupo kwa ajili yao. Tutajitoa kwa ajili yao. Wategemea kushinda kesho. Na wategemea ushindi.
Asante mwalimu na watu. Yes.
Umetoka kambini, umekuja kuzungumza kwa niaba ya wachezaji. Ni mchezo mgumu dhidi ya vinara Young Africans Sports Club. Basi ni wakati wetu sasa sisi kukusikia kile ambacho wachezaji wenzio basi walikusihi uje kukizungumza hapa. Karibu sana.
Asante. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha salama hapa jijini Dar es Salaam, kututoa jijini Tanga salama. Basi mchezo wetu wa kesho naamini utakuwa ni mgumu, tukiamini tunacheza na timu kubwa, japokuwa tupo nao katika ligi moja. Naamini mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mgumu, japo wao walikuja kuchukua pointi tatu zote kule nyumbani, na sisi kesho tunaweza kusema tuna uhakika tunaweza kuchukua na sisi pointi tatu nyumbani kwao.
Sawa, kama ambavyo amezungumza mwalimu na Musa, naye anasema wana uhakika na wao wanakuja kuchukua tatu ambazo Yanga walizichukua tatu kwao kule jijini Tanga. Karibuni.
Hilo swala tumelifanya toka tuko mazoezini. Ukiangalia walimu wetu wote wana uzoefu, kuna plani zao wameziweka kwa ajili ya mechi ya kesho, na mimi kile kitu walichokiweka ambao ndo plani kesho tutaweza kwenda kukionyesha kile uwanjani, na naamini kitakuwa moja ya silaha za kwetu sisi kupata matokeo.
Swali la pili kwa
Michezo yote miwili itakuwa ni migumu, hasa mchezo wetu wa kesho.
kizungumzia zaidi ya kesho.
Tutaingia tunawaheshimu, japo wataingia na pressure kubwa zaidi ya kutaka kutangaza ubingwa kwetu sisi, lakini na sisi kama Coastal Union hatutaki hicho kitu kiweze kutokea kwetu sisi. Tutapambana kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kama sio pointi moja basi pointi tatu zote tunaondoka nazo.
Swali la tatu,
Mashabiki zetu tunaomba na tunazidi kuwaomba wazidi kutuunga mkono pale pote tunapohitaji uwepo wao, wasichoke, watuombee kama mechi tano za nyuma zilizopita, na sisi tunawaahidi tutaendelea kufanya vizuri na kuwafurahisha, hatutawaangusha au kukatisha tamaa.
tunawatakia maandalizi mema, tunawatakia mchezo mwema.